Jiandae Mheshimiwa Mkundi.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi na mimi niweze kuchangia. Kwanza kabisa nipende kumpongeza Mheshimiwa Waziri Jenista Mhagama, Naibu Waziri Ummy Nderiananga kwa kuweza kutuletea hii miswada mitatu na kuiwasilisha vizuri. Lakini nipongeze sana kamati ambayo imeshughulika katika kuchambua miswada hii. Wamefanya kazi kubwa, wamepokea maoni, wamechambua na hatimaye wakaweza kutuletea hapa bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania tumebahatika kuwa na rais mpenda watu, mpenda maendeleo, ambaye anataka kukuza demokrasia, lakini vile vile ambaye anatutumikia Watanzania wote bila kujali itikadi zetu za kisiasa wala dini zetu. Alipoleta falsafa yake ya 4R, baadhi ya watu hawakumuelewa kwamba anazungumzia nini anapozungumzia mambo ya maridhiano, ustahimilivu, mageuzi, ujenzi mpya. Lakini sasa wote tumeshaona kwamba mama anaishi falsafa hii kwa vitendo. Ndio maana amekubali serikali yake kutekeleza maoni yaliyoletwa na kikosi kazi, maoni yaliyoletwa na baraza la vyama vya siasa, wadau wengine wa demokrasia, na sasa unaona kwa kiasi kikubwa hayo mapendekezo ndio yameingia kwenye miswada ya sheria ambayo sasa tunaijadili. Tunasema mama hongera sana. Mheshimiwa Naibu Spika, leo hii bunge linajadili hii miswada mitatu ambayo itakwenda kuongoza na kusimamia uchaguzi, sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani, sheria ya Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi, sheria ya vyama vya siasa. Na kikosi kazi baada ya kuteuliwa, wao walikuwa waangalie masuala ya demokrasia, lakini wakaja na mapendekezo. Pendekezo lao la kwanza ilikuwa ni kwamba sheria ya uchaguzi ifanyiwe mabadiliko. Pendekezo lingine ikawa ni kwamba sheria ya vyama vya siasa ifanyiwe mabadiliko, lakini vile vile wakapendekeza kwamba kuwe na namna ya kuongeza ushiriki wa wanawake kwenye masuala ya siasa, na wakasema tuweke vipengele vya kupinga ukatili wa kijinsia. Na ukiangalia masuala karibu yote haya yamezingatiwa kwenye miswada ambayo iko mbele yetu. Kweli Mama Samia ni kiongozi wa maridhiano, anakuza demokrasia, anadumisha utulivu na amani wa nchi yetu. Kwa hili rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan apewe maua yake. Mheshimiwa Naibu Spika, usawa wa kijinsia. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, Watanzania sasa tumefika takribani watu milioni 61.7 na wanawake ni 51%. Lakini ukienda kwenye nyanja za kisiasa huwakuti wanawake, pamoja na kwamba tuko wengi. Ukiangalia kwenye vyama vyenyewe, uongozi wa vyama vya siasa, uongozi wa juu, wanawake ni 10.5% peke yake. Ukiwatafuta kwenye michakato ya kugombea nini kuchaguliwa, wanawake ni wachache sana. Tukiangalia hata humu bungeni, mfano kama tukiangalia wabunge ambao wamechaguliwa direct kutoka kwenye majimbo ni 10.2% tu. Madiwani waliochaguliwa kwenye kata wanawake ni 6.5%. Wenye viti wa vitongoji ambao wamechaguliwa moja kwa moja na wananchi ni 6.7%. Wenye viti wa vijiji ni 2% tu ndio wanawake. Wenye viti wa mitaa ni 12.7% ndio wanawake tu. Kwa hiyo mnaona hii haikubaliki, wanawake tuko wengi, lakini inapofika kwenye ngazi za maamuzi wanawake hawaonekani. Mheshimiwa, kinachoweza kuwa kinachangia kimojawapo ni vyama vya siasa. Hawapendi kuwateua wanawake wagombee nafasi ya urais, wagombee nafasi ya ubunge, wagombee nafasi ya udiwani, wakiogopa kwamba wakimteua mwanamke kwenda kugombea kuna uwezekano wakashindwa kwa sababu ni mwanamke.
Lakini wanasahau kwamba wanawake hao ndio wanashinda kwenye mikutano yao ya hadhara, wanawake hao ndio wavaa vipeperushi, ndio waimbaji, na hao ndio wapiga kura walio wengi. Kulikuwa na visingizio kwamba wanawake wa aina hiyo ambao wanafaa kuingia kwenye nafasi za uongozi hawapo. Sasa hivi hatuna visingizio, wanawake wasomi wako wengi, wenye uzoefu wako wengi, na wale wote ambao wamepata uteuzi kwenye nafasi mbalimbali, nafasi hizo wamezitendea haki. Mnamuona rais anavyofanya kazi vizuri, ni mwanamke. Mnamuona spika wetu Dr. Tulia anavyofanya kazi vizuri. Mnawaona mawaziri wote walio humu ndani wanavyofanya kazi vizuri, wanawake. Mnawaona majaji wanavyofanya kazi vizuri. Mnaona viongozi mbalimbali wanawake wanavyofanya kazi vizuri. Kwa hiyo hivyo visingizio hatukubaliani nao. Wawekewe kipengele kwenye mswada huu kwamba wanavyoteua wagombea kwenye vyama vyao, kila chama wanawake wasiwe chini ya 30%. Mheshimiwa Naibu Spika, Tanzania tumesaini mikataba mingi ambayo inahusiana na usawa wa kijinsia, lakini sheria hizi zimekuja kusudi kutusaidia tuweze kufikia kule. Kwa hiyo nilikuwa naomba, kwa kuwa katiba imetamka ibara ya 66 na 78 katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwamba kutakuwa na wanawake watachaguliwa na chini ya 30%. Kwa hiyo ya wabunge wote, ninaomba hata hii miswada itamke kwamba wale kwenye vyama vya siasa watakapogombea 30%. Itakapokuja kwenye uongozi wa vyama vya siasa, uongozi wa juu, wawe wanawake sio chini ya 30%. Lakini vile vile uteuzi mbalimbali zitakazofanyika ndani ya serikali wasiwe chini ya 30%. Kwa sababu tusipoweka asilimia, kesho na kesho kutwa tutajipimaje? Tunaposema kuna usawa wa kijinsia bila kusema ni asilimia ngapi, tunasema kuna ujumuishwaji wa makundi maalum, watu wenye ulemavu, vijana, wazee. Tusipoweka asilimia tutajipimaje kesho na kesho kutwa? Nilikuwa naomba tulione hili, tuweke asilimia kusudi iweze kutusaidia kuyafanya hayo tunayotaka kuyafanya. Mheshimiwa Naibu Spika, unyanyasaji wa kijinsia ni tatizo kubwa, aliko Tanzania peke yake, liko kila mahali, linawaathiri wanaume na wanawake, lakini wanawake wanaathiriwa kikubwa kuliko wanaume, wanaathiriwa kisaikolojia, wanaathiriwa kimwili, lakini vile vile na kimahusiano. Kabla mwanamke hajagombea anaonekana ni mama safi, mwenye heshima kwenye jamii, wacha achukue fomu agombee. Oh, maraya, msagaji, shoga, mchawi, anatako moja, ili mradi utukanwe matusi yote, mitandao yote itakuvaa. Lakini vile vile wengine wanaombwa rushwa ya ngono wakati wakitafuta kuteuliwa. Lakini kama wewe mme wako hana uvumilivu na hajazoea mambo ya siasa, utakuta mnaachana kwa sababu ya hayo maneno. Na mbele ya wapiga kura wakiyasikiliza yale maneno, unadhoofishwa, unakosa kujiamini, na wao wanakuchukia, wanaona utoshi. Kuna uwezekano usichaguliwe kwa sababu ya unyanyasaji wa kijinsia. Hili ni tatizo kubwa. Nilikuwa naomba miswada hii kwanza itoe tafsiri ya maana ya jinsi, maana ya jinsia, maana ya usawa wa kijinsia, maana ya ukatili wa kijinsia. Lakini vile vile kwenye sura ya 7 iongezwe kipengele cha 135 kikitamka kabisa kwamba unyanyasaji wa kijinsia ni kosa la kiuchaguzi, na ikitokea kwamba aliyefanya unyanyasaji wa kijinsia ni mgombea, basi afutiwe dhamana ya kugombea, asigombee, na wale wengine watakaofanya hivyo wapewe adhabu kubwa. Viti maalum. Viti maalum viko kwenye nchi nyingi, wengine wanaweka kwenye sheria za uchaguzi, wengine kwenye katiba, wengine wanatoa quotas, na Tanzania tuna utaratibu, lakini bila viti maalum hapa wabunge wangekuwa 10.2%. Lakini kwa sababu ya viti maalum sasa hivi tuko 37% kwa mujibu wa ibara ya 66 na 78. Kwa hiyo nilikuwa nasema maanake kwenye hii sheria nalirudia, naona haijatamka kama Kama sheria mama ambayo ni katiba imetamka, kwa nini na hapa tusitamke hizo 30%? Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wenye ulemavu na hasa ambao wana matatizo ya macho, unakuta kwamba wakati wa uchaguzi
Asante. Asante. Mheshimiwa, muda wako umekwisha.
Oh.
Ya kwanza pili.
Mheshimiwa Naibu Spika, naunga mkono hoja. Naomba tumuunge mama mkono, tuenze tukatekeleze haya tupitishe hii miswada ili iweze kutusaidia kutatua matatizo yaliyopo kwenye chaguzi mbalimbali. Asante sana.
Mheshimiwa.